Lakini unaona bado alimtupa akamwachilia hadi akakuja kumwajiri akuwe mfanyikazi wake kwa nyumba kwake. So angemchukua muoe hiyo time yake iliisha. Sasa hii ni kukuliwa, amekuliwa tu, hakuna kitu kingine anaweza fanyiwa.
Wewe piga pang'ang'a, lakini bwanako simwachi, bwana yetu simwachi.
Hii mshahara, hiyo simu na hiyo pesa simpei.
So ni bwana. Wa? Umesema mkienda kwa soko?
Bwanangu ndo mchagulianga hizi nguo. Angalia zile nguo zenye huwa anamnunulia. Hizi nguo hizi fupi fupi zinakaa hivi. So huwa anamnunulia hizi ndo akuje kumsenduce nazo huko kwa nyumba. Hizi akiinama anaona mapaja huku. Hizi sasa.
Kama wewe mwenyewe una time ya kuseduce bwana wako, unatarajia nini?
Sasa hizi haendi nazo. Uliniletea mfanyikazi ama unililetea bibi mwenzangu?
No, babe, si, hebu calm down, calm down tuongee, calm down tuongee.
Ha? Hapana. We, ulikuja kufanya kazi ama ulikuja kufanya nini?
Uliza bwanako maswali.
Ulikuja kufanya?
Relax, relax, relax babe.
Ni ukweli mna date?
Relax mpenzi.
Eh? Uliniambia unaniletea
Tumejuana na yeye kuanzia kitambo.
Eh?
mfanyikazi. Kwa hivyo huyu alikuanga bibi yako before.
Tumejuana na yeye kuanzia kitambo.
Ni mfanyikazi, ni mfanyikazi.
Alikuwa bibi before. Uliniambia unaniletea
Sema ukweli, sema
Msichapane.
mfanyikazi.
ukweli.
Eh?
Uliniambia unaniletea mfanyikazi.
Sema ukweli.
Ulikuwa unaniletea bibi.
Hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys manze. So guys, hapo mliona kitu yenye ili happen na huyu demu amenipigia simu tena akaniambia nirudi, akaniambia sijui ameenda kwa nyumba, ameenda kuchukua nguo alafu akakwambia usiingie kwa hiyo nyumba, si ndio? Yeah.
Amenikataza kuingia kwa nyumba hata nichukue mavitu zangu. Eh.
Na mbona?
Anataka niende tu hivo. Manguo zangu ziko huko, kila kitu yangu iko huko. Angeacha hata nichukue niingie, nichukue vitu zangu niende nazo. Eh.
But at first una admit ulifanya makosa?
Mi sioni kama mi nilifanya makosa. Eh. Juu mi huyo chali yake alikuwa chali yangu before akuwe na yeye.
Mbona uone kama?
Ni ile tu tulikuwa tumepeana time, sasa si tukarudiana. Na vile tulirudiana kumbe alikuwa ashampata na ako na mtoto wake. Sasa mi siwezi mwambia amchuje na mtoto. Akaniambia nikuje nikae hapo kwanza kidogo kama maid. Eh.
So ilikuwa kuoa ama?
Haikuwa nioe.
Ama ni kukulana tu?
Si tuna date, tunakulana, lakini hiyo story ya kuoana hatujajuana juu mi najua bado ananipenda. Eh.
So wewe hauna issue hata kama ameoa?
Mi sina issue.
Bora unampenda?
Eh, mi nampenda juu ni mtu mwenye nimemjua. At least tumepush na yeye for long kiasi. Eh.
But ulifanya makosa, najua huwezi admit. Ulifanya makosa.
Hata kama nilifanya makosa still, mi sijioni nikiwa mbaya hivyo sana. Eh.
Sawa, so ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Mi nataka tu anipe mshahara yangu juu hizo siku zote nilikuwa nimekaa hapo nikilea mtoto nikifua. Kazi zenye nimekuwa nikimfanyia nipe mshahara na manguo zangu, kila kitu yangu yenye kuko, mi niende. Eh.
So umefika kwa nyumba alafu akakukataza usiingie?
Eh, amenikataza nisiingie.
Na umeambia bwanake hiyo story?
Sijamwambia bado. Eh. Hadi yeye nimeenda nimepata kama hawajafika wote. Sasa ndo wamefika, nimemwambia nifungulie niingie. Amekataa. Eh.
But unajua sasa ako na hasira. Simu ulisema iko wapi?
Sijachukua bado, si vitu zangu zimefungiwa ndani.
Wacha nijaribu kumpigia simu kama atakubali. Unajua ni vizuri pia msolve maneno. But ulifanya makosa kubwa. Unajua pia haungekuja hapo. Unajua area hata mngeenda nje mfanye hizo vitu. Kwa sasa unajua kwa nyumba na ule ako na mtoto mdogo.
Mi nilikuwa mbali ndo akaniita kwa karibu na haezi nichukulia nyumba kando juu sahii hakuwa na do vizuri ya kunichukulia nyumba. So akaniambia nikuje nifanye nikistay hapo. Though alikuwa ameniambia atanishughulikia stori za nyumba. Eh.
Wacha tumpigie simu. Alikuwa amesema anaitwa Lilian. Acha nisikie anasema aje. Jika inaingia. Sasa ukichukua nguo utaenda wapi?
Itabidi nijipange. Nitaenda kwa
Hello?
Hello, mambo?
Poa.
Uko poa?
Mm.
Uko umefika kwa nyumba?
Bado sijafika.
Uko sure?
Niko almost.
Nilikuwa nataka kama unaweza rudi, kuna kitu nataka nikuambie kindly.
Unataka kuniambia nini?
Asikuje tu nikuambie, ukifika nitakwambia. Nataka nikupinie location mahali niko alafu kama.
Hapana, mi sikuji.
Kuja tu, kuna kitu nimekumbuka nataka nikuambie.
Ah ah.
Siku ubaya.
Niko busy. Unataka aje?
Kuja tu nitakwambia.
Mi Mimi niko na shughuli zangu.
Na si dakika mingi, dakika kidogo tu. Nakuuliza tu kitu alafu rudi.
Unataka kuniuliza nini?
Na si ukuje nitakwambia tu, usijali.
Uko wapi?
Acha nikupinie location.
Sawa.
A few moments later.
Yeah, so Lilian, usione nimekusumbua sana na najua huyu amekukosea, si ndio? But sasa kuna kitu anasema umemfanyia yenye haijamfurahisha. Unajua hata ana simu yake nini na nguo zake, si alikuwa amesema anakuja kwa nyumba kuchukua. Sasa amesema amefika kwa nyumba umemfukuza na sijui mbona, na ulikuwa umesema utamruhusu aingie achukue nyumba na nini hizo nguo na simu yake.
Nimesema nguo zake achukui. Nguo zenyewe ni mimi namnunulianga. But kitu ufanyaga, tukienda na bwanangu yeye ndo anamchagulia hizi nguo fupi fupi. Sijui ni venye huwa anamseduce nazo ama ni aje. Hizi nguo ni bwanangu huwa ananunua. Hizi nguo haendi nazo. Amekuja nikamwambia achukui, amekuja kwa nyumba nikamwambia achukui. So hizo nguo zenye nimemnunulia aendi nazo, na pia mshahara yake simpei. Juu niliona ako na madharau.
Kama unipei nguo na simu yangu, hiyo hamkuninunulia. Umekataa na kwanza umedanganya hujafika kwa nyumba. Na nimekupata umefika, Nataka unipe vitu zangu na unipe mshahara yangu mimi niende.
So ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka nifike kwa nyumba? Mshahara sikupei. Hiyo pesa yenye unakuanga ukidate na bwanangu bado akikupea. Hiyo pesa yenye anakupeanga ukate kwa mshahara. Hiyo pesa ndo utajilipa. Hiyo mshahara sikupei, na nguo zenye nilikununulia hauendi nazo. Enda ukavae zenye ulijinunulia, si zenye ulibaiwa na bwanangu. Wewe tena hata unaweza aje chukua mzee wangu anakununulia nguo.
Ukumbuke bwana yako ni bwana yangu pia.
Sawa, nitakuachia yeye. Akuwe bwanako lakini nitakuachia yeye. Na hizo nguo uendi nazo. Na hiyo pesa sikulipi. Hiyo mshahara sikupei.
So hizo nguo wao ndio wamekubaia?
Hata kama kuna nguo zenye wamenibaia huwezi sema zote zote hao ndo wamenibaia. Kuna zenye mi pia nilikam nazo nikikuja, ama nilikuja tu na nguo moja yenye nimevaa peke yake. Kuna zangu zenye nilikuja nazo hapo. Na amezikwamilia. Simu yangu hata iko kwa nyumba, amekataa kunifungulia mlango niingie nichukue.
Hizo nguo simpei. Si alikuwa anapewa pesa. Na ninamuongezea mshahara. Hiyo pesa simpei na hizo nguo simpei. Nampea zake zenye alijibaia, zenye alikuja nazo ndio nitampea. Hizo zingine zote hadi hii yenye amevaa mi ndo nilinunua. So hizo nguo haendi nazo. Hataenda nazo. Ataenda na zenye alikuja nazo. Zenye alijibaia yeye mwenyewe ndo nitampea. Mshahara, hiyo simu na hiyo pesa simpei.
Umesema mkienda kwa soko?
Bwanangu ndo mchagulianga hizi nguo. Angalia zile nguo zenye huwa anamnunulia. Hizi nguo, hizi fupi fupi zinakaa hivi. So huwa anamnunulia hizi ndo akuje kumseduce nazo huko kwa nyumba. Hizi akiinama anaona mapaja huku. Hizi sasa.
Kama wewe mwenyewe una time ya kuseduce bwana wako, unatarajia nini?
Sasa hizi haendi nazo. Tuko na wewe sasa. Tuko na wewe, utanijua vizuri.
Tia kama ana time ya kuseduce.
Hizo nguo haendi nazo. Aende akanunue zingine mbele.
Eti kama huyo, kwani huyo aseducingi bwana yake?
Anatoa wapi time? Kila saa ako job. Hata ajui mtoto wake anakuanga je, bora ameachia maid mtoto, amemwambia fanyia mtoto hii, fanyia mtoto hii. Mimi ndo nashughulikianga mtoto wake. Ukimuuliza hata mimi naleanga mtoto wake vizuri hata kama tuko na issues.
Sawa. Mimi sikatai unalea mtoto vizuri, lakini mbona unachukua bwanangu? Mbona unachukua bwanangu ati akuwe yeye ndo anakununulia nguo, na apart from kununulia nguo kuna vitu zingine mnafanya na yeye. Mbona unafanya hivyo? Wewe ukichukuliwa bwana unaweza feel aje?
Kumbuka huyo bwana wako, mimi ndo nilipatana na yeye wa kwanza.
Sawa, nimekuachia yeye. Enda muendelee na maisha, but you are the loser. Mimi sina shida. Amchukue, mimi sina shida. Mi so long as niko na mtoto, niko na kwangu na niko kazi, achukue bwana.
So wewe uko ready achukue?
Amchukue kama washapendana, si ananiambia walianzana kitambo. Hebu aende tuone watasukuma wafike wapi.
Basi ule ni mkubwa kwako.
Hata kama ni mkubwa kwangu, kwani mimi ni mdogo?
Unaona ako na kiburi. So kazi yake ni kuajiriwa kazi ya umaid akichukulia watu mabwana zao. Hiyo ndo anaweza fanya. Hebu aende sasa wasukumane tujue watafika wapi.
Na mtena
But mi najua waendi mbali. Hawezi chukua mzee wa mtu na muende mbali. Hakuna pali watafika na yeye. Ataenda atamchosha, atanirudishia yeye.
So wewe hata akikurudia baadaye kwamba msamaha, Hata kama umeenda kukaa naye utamrudia tu bado.
Inategemea amekuja aje, but I'll give it a time. Wa kwanza asukumane na yeye. Aende amuonje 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 vizuri. Hivyo sasa.
Sasa tufanye aje? Amesema sasa ataenda umpe ama wewe hutaki?
Siwezi mpea nguo. Mimi siwezi mpea nguo, nitampea zenye alikuja nazo.
Na mshahara?
Na mshahara simpei.
Mshahara. Mshahara itabidi unipe juu ni mshahara nimefanyia kazi.
Siwezi mpea. Hakuna kitu kama hiyo. Si unakuanga unapewa pesa?
Hata kama napewa pesa.
Unakuwa unapewa pesa.
So wewe unapewanga pesa?
Mi si akinipea pesa hizo ni zangu juu tuna date. Hizo ni zangu, lakini zenye mimi mwenyewe nimefanyia kazi ya nyumba, hizo lazima mi nipewe.
Ye anakupanga pesa unanunua hizi ni nini nimeona alafu na
Najitengeneza.
So anajitengeneza ndo achukue mzee wangu.
Hiyo hivyo ndio unafanya?
Unaona anajitengeneza ndio achukue bwanangu.
Sasa nikae kwa nyumba, sasa nikae kwa nyumba yako nikiparara juu nakulelea mtoto ama?
Haya, kazi imeisha. Kazi imeisha, rudi kwenu nyumbani ukakule shida huko.
Mimi niko sure si hiyo kazi peke yake.
Kazi imeisha. Aende sasa azunguke Nairobi. Hakuna kazi ingine anaweza pata. Kama kazi yake ni ya kuchukua mabwana za watu, hakuna kazi ataweza pata. Aende sasa kwangu kazi imeisha.
Na mtoto alikuwa analea vizuri ama kuna venye?
Mtoto analea vizuri sawa, silalamiki. Lakini mbona anachukua bwanangu? Mbona achukue bwanangu?
Haya.
Alikuja kazi ama alikuja kuchukua bwanangu?
Haya, jibu swali basi.
Ulikuja kazi ama ulikuja kuchukua bwanangu?
Mi kwanza sijakuja kuchukua bwanako. Unasahau kitu moja. Bwanako mimi ndo nilikutana na yeye wa kwanza. Tulikuwa tuna date before hata mwanze kudate. Ndo tukapatana na yeye venye tulikuwa tumepatiana time, akaniambia juu mimi nilikuwa nisha move on lakini bado nakutaka. Unaweza come upretend hata guy upretend we ni maid, ndo akipata doa nichukulie nyumba ni stay kando kivyake.
Na unajua siku moja utaikuwa na bwana? Do you know that? Unajua siku moja utaikuwa na bwana na unajua atachukuliwa. You feel that pinch. Unajua hivyo?
Mimi najua bwanako ndo bwanangu.
Unajua siku moja utaikuwa na bwana na atachukuliwa.
Wewe unajua bwana yake ndio bwanako?
Unajua hivyo? So tuna share. Sawa, mi I'm out.
Mna share?
Niko nje sasa. Mi nimekuachia bwana.
So yeye ako out. Utapush naye?
Nimemwachia bwana.
Mi siwezi kataa kupush na yeye, bora hajanikataa.
Mimi niko na familia yangu, niko na mtoto, niko na kwangu, niko na kazi, nimempea bwana. Wacha aende hata yeye ajaribu asikie venye iko.
Mi siwezi mwacha juu huyo ameniambia nimwache. Yeye mwenyewe akiniambia nimwache ndo ndamwacha.
Hauna mwanaume mwingine?
Sikia, ako na kiburi. Hiyo ndio kiburi yenye ako nayo. So kwangu hakuwa amekuja kazi. Alikuwa amekuja kuoleka. Ni venye sijaijua before. Kwangu hakuwa amekuja kazi, alikuwa amekuja kuoleka. So cause I'm tired, mi nimemwacha. Nimemwachia bwana.
Na hakuna mwanaume mwingine unge tafuta apart from wa huyu?
Mi siwezi tafuta mwanaume mwingine.
Na huyu anakupenga nini hutaki kuachana naye?
Anani treat poa.
Unatreatiwa poa na venye unakaa hivi vibaya. Unakaa slippers, umevaa slippers za kuenda kuoga na unasema unatreatiwa vizuri.
Hata kama nimevaa, hata kama nimevaa slippers, najua natreatiwa.
Hizi viatu zenye umevaa hizi ni za pesa ngapi? Unatreatiwa na nini? Hizi viatu zenye umevaa ni za pesa ngapi? Na hata hii chain yenye umevaa ni ya 50 bob.
Ni ya 50 bob uko sure?
Hizo ni vitu zenye unasema unaweza sema umetreatiwa vizuri.
Nani alibuy hiyo chain?
Hii chain ni ya 50 bob, hii na unasema unatreatiwa vizuri.
Aki chain yangu si ya 50 bob, ni silver pure, iangalie vizuri.
Hauwezi treatiwa kama mimi. Hii si silver.
Nani alikubuyia?
Ehe.
Hizi ni zile vitu za pale Kariokor za 50 50, zile zenye zinatandikwa kwa ngunia.
Jua unajua sawa.
Ache kushinda kiburi ya nini na hana
Nani
Kama unge, acha nikuambie kitu ya kwanza, kama ungekuwa unajua kuweka bwanako angeanya.
pesa. Sahi. Oh.
Ehe.
So wewe huwezi anywa pia. Na wewe mwenyewe unajua saa hii tuko wangapi?
Kwani
Kuna mimi, kuna wewe, unajua utaanywa pia wewe. Enda pia wewe uonje usikie utamu ya kuanywa.
Sawa, jua umejua, acha mimi pia siku yangu ya kujua ifike.
Sawa, enda uanywe hata pia wewe ufeel hivyo venye nasikia sasa, lakini sioni mkienda mbali. Utaachwa tu.
Niko bado kwa hii chain. Nani alikubuyia hii? Ni yeye.
Eh.
Ah, na huyu
Alafu anasema anapendwa na ananunuliwa vitu cheap cheap. Si ni heri hata ukae bila. Hii kitu amevaa mkono, hii ni ya pesa, hizi vitu ni za pesa ngapi? 50 50. Na anasema anapendwa, anapewa pesa. Hiyo ni pesa gani anapewa? Hebu muangalie tena. Hebu muone venye amevaa. Anasema anapendwa. Hizi si nguo ya mtu mwenye anapendwa na si hizi si chains za mtu anapendwa. Mtu mwenye anapendwa anavaa vitu zenye ziko na pesa mingi mingi, si vitu kama hizi.
Sasa nataka nikuulize swali, mbona bwana ya huyu anapenda kukubuyia nguo fupi fupi?
Sasa si hiyo inafaa kwa swali ya bwanake, though mi bado navaanga hivi kuanzia kitambo. Si ati yeye ndo ameanza kuniundia nguo fupi, hata zangu zenye nafaa kuchukua kwake si ati ni refu ama madera nini. Nguo zangu mi nakuanga na dressing code moja, navaanga dresses kama hizi.
Hebu sasa aende akavalie kwingine, si kwangu. I'm tired. Aende avalie sasa hivi, kama ndivyo anakuja kuvaa kwa boma za watu, kuharibia watu boma zao. Hebu aende akavalie mbali, si kwangu. Kwangu mi nimechoka, asonge mbele. Mi nimechoka. Ende ukavalie hizo nguo huko. Kama ni umalaya ilikuleta kwangu, si kazi. Kama ni kuchukua bwana ilikuleta kwangu, hebu songa ukafanyie mbele, si kwangu.
Na sasa wewe mbona pia ulikuwa unakubali bwana yako anambuyia hizi nguo fupi fupi?
Ni ile tu mi nilimpenda venye alikuja na nikaona ananichungia mtoto vizuri, nilimchukulia kama sistangu. So mi tukienda kufanya shopping na bwanangu, tunaenda na yeye, tunamwambia chagua nguo yenye unaweza penda. Bwanangu saa zingine anamchukulia, so mi sikuwa najua. Sikuwa najua bwanangu anamchukulia hizi nguo kwa nini. Mi nilimuonyesha huyu msichana nampenda. So kumchukulia hizi nguo, mi nikaona anamchukulia juu ya ile upendo mimi nampenda. Kumbe sio hiyo upendo yenye nampenda, kuna kitu ingine wanafanya behind mimi. But all and all mi nimechoka.
Alafu wewe ile time mnakuanga kwa nyumba, umeona kitu fishy fishy wanafanya na yeye ama bwana wako anafanya ama?
Unajua ile kitu iko sometimes mi nikiwa kazi, bwanangu anatokanga sometimes mbele yangu. So I think hizi sijaiona kwa simu ama hapo hivyo nikaona zikifanyika. Juu sometimes anakuja mbele yangu. So kama kuna kitu inafanyika, inafanyika before mimi nitoke job. Mimi sijaiona any fishy kitu fishy hapo.
Ni ukweli kuna vitu mnafanyanga before atoke job?
Si huwa wanafanya?
Yeah?
Obvious.
Unasikia? Wacha aende, wacha aende aonje.
Uko na madharau?
Si madharau. Mi hata hii story yote nataka kuieni, bora yeye akubali kunipea vitu zangu na mshahara yangu mostly.
Hakuna kitu nampea. Hakuna kitu nampea. Kitu yenye nitampea nimesema and I'll not repeat again. Nimesema zile nguo zenye alikuja nazo. Na hizi viatu za pesa kidogo kidogo zenye anasema anapendwa, anabaiwa vitu mzuri. Hizi vitu zenye anavaa hizi za pesa kidogo kidogo, hizo sasa ndo ataenda nazo zenye alikuja nayo. Lakini kitu yenye nilimnunulia kwa hiyo nyumba atoki nayo. Na mshahara nimesema simpei. Aende mahali anakaa.
Sasa wewe huyo jamaa anakutreatingi aje ama wewe unampeanga nini kizuri yenye huyo ampei?
Saa hapo kwa kumpea nini mzuri yenye yeye ampei, mi sijui chenye yeye huwa anampea, lakini mi najua vitu zenye huwa anampea.
Sasa zenye wewe unampea ni kama gani?
Mi namtreat vizuri akitoka job, kama huyo amekuja mbele yake nampea makiss.
Aende sasa akampee mbele. Makisi si kwa nyumba yangu.
Yaani unapea na bwana ya wenyewe, bwana ya bosi wako unapea makisi.
Makisi si kwa nyumba yangu, mwende mkafanyie huko. Alafu anasema anapendwa.
Unajua mkisema napea bwana ya bosi wangu makiss, mnasahau huyo bwana yake alikuwa bwanangu mbele yake.
So mnang'ang'ania?
Si, mimi nayo hatusumbuani. Hatusumbuani. Ile kitu iko, mimi nataka nimpee huyo bwana. Hatuwezi share na yeye by the way. Hatuwezi share. Enough it's enough.
But mmekuwa mkishare, si ndio?
Na sasa after nimejua siwezi endelea. After nimejua sasa, si nimejua huwa tunashare na yeye, nimemwachia.
Sasa wewe utaenda na hiyo nyumba mahali unakaa, utaenda ama?
Hatuwezi endelea. Hapo ni kwangu. Aende akatafutiwe nyumba yake. Hapo ni kwangu. Hiyo nyumba ni yangu hiyo.
So wewe unataka kuenda wapi?
Aende atafutiwe nyumba yake. Hapo ni kwangu, wanatoka na bwana mwenyewe wanaenda.
So wewe utaenda wapi?
Waende wakatafute nyumba penye wanatafuta, mimi sitaki kujua.
Utaenda wapi?
Nitaenda kujipanga kama nitaki kwake, na niko sure bwanake atanichukulia nyumba.
Na uko 100% sure ule jamaa anakupenda?
Nimekwambia ataachwa. Huyu ataachwa. Ashakukula hata amekutosha. Ashaachwa huyu. Hata alafu haezi acha familia yake for one, ujue hivyo.
But
Hata hivyo venye unasikia nikiongea, haezi acha familia yake akufuate wewe. Kama ulikuwa mzuri, mbona hizo time ulikuwa mna date na yeye hakukuchukua na akakuoa?
Mbedhi, mbona hakukuoa?
Mbona hakukuoa hiyo time yenye ulikuwanga uko msichana, uko na mwili poa? Sasa hii ashakukula amekutosha. Ingekuwa hiyo time anakupenda sana. Hiyo time ndo angekuoa. Sasa hii umeisha ladha kwake. Ndio maana akanioa mimi.
Acha nikuambie, hiyo time hakukuwa na pesa vizuri venye nilikuwa nataka akuwe na pesa.
Ulikuja before mimi. Sawa. Sawa.
Aha.
Alikujua mbele yangu, alikujua mbele yangu.
Sahi Lakini hakukuwa na pesa.
My friend, wacha nikwambie, alikujua mbele yangu.
Sahi ako na pesa venye nataka.
Lakini ungekuwa wewe ni mzuri, angekuwa ashakuoa.
Na akakuweka venye maisha mzuri yenye ameniweka. Mi sifai kama wewe.
Amekuweka maisha mzuri after amepata pesa. Kwa hivyo ukitambo ujue alikuwa bro.
So wewe saa hii ujue saa hii haezi kupenda.
Ehe.
Chenye alikuwa anataka kuchukua kwako ashachukua.
Oh.
Ni kutoka saa hii utatoka uende na unaenda peke yako.
Ataendelea kuchukua basi. Ataichukua, ataichukua.
Kitu yenye alikuwa anataka kukula ashakula akatosha.
Ataendelea kuikula.
Utachoka.
Aha.
We. Ataendelea kuikula.
Ataikula vizuri sana.
Ashatosha, ashatosha. Na kama alikula hata before haikuwa na ladha hadi akamchukua akamweka kwake. Akakuja tena kukaa kwangu akiwa yeye ni mfanyikazi wangu. Angekuwa hiyo time bado alikuwa msichana mdogo mdogo, alikuwa na ladha mzuri, angeoleka. Angeoleka na huyo bwanangu sasa, unaona, angemuoa. Lakini unaona bado alimtupa, akamwachilia hadi akakuja kumwajiri akuwe mfanyikazi wake kwa nyumba kwake. So angemchukua muoe hiyo time yake iliisha. Sasa hii ni kukuliwa, amekuliwa tu, hakuna kitu kingine anaweza fanyiwa.
Wewe piga pang'ang'a, lakini bwanako simwachi, bwana yetu simwachi.
Hii nayo hata kwa madawa tutaona.
So ni bwana yenu.
Hii tutaona. Haisongi mbali, wataachana.
Ni wetu. Kama hutaki kukubali ukweli, hiyo ndo ukweli, ni wetu sisi wawili.
Alikuwa wetu lakini saa hii si wetu.
Aha, thank you, ni wangu.
Na wazazi wako wanajua kazi unafanya?
Hatubishani.
Oh, sasa wewe hukuenda huko kazi, ulienda tu huko kufanya mambo ingine.
Eh, mi nilikuwa nimekuja nichukuliwe nyumba. Eh.
Achukuliwe nyumba na alikuja kuishi kwangu. Achukuliwe nyumba wapi? Angekuwa anataka anakupenda sana, angekupea kazi ya ubochi. Angekupea kazi ya ubochi, angeenda akufungulie kazi kama ile yenye niko nayo. Angeenda akufungulie kazi kubwa kama hiyo, ukae kwako. Ungekuja kuajiriwa kazi za nyumba, ufuange hapo nguo chafu.
Na sasa huyu mtoto ile time mlikuwa kwa barabara, mliachia nani mtoto kwa nyumba?
Mtoto nilimwachia sistangu.
Oh, sister yako? Oh. Sasa mtafanya aje hizo vitu zako, hiyo simu?
Mia nipe tu vitu zangu. Ache kushinda akiniambia
Utampea simu basi.
Hata kwa nyumba yangu usikanyage.
ati kona mia.
Unasimama huko na kurushia vitu zako huko nje.
Sawa. Haina shida, bora ni kuwe nazo.
Nyumba yangu usikaribie.
Bora ni kuwe nazo.
Vitu zako uzingoje huko nje.
Wezi tupe mahali popote mahali napata, bora nizichukue.
Na hakuna mshahara, hakuna mshahara nitakupea.
Mshahara naye utanipea.
Na hata hiyo simu yenye unasema ni bwanangu alinunua.
Oh, sio simu nani alinunua?
Hakuna kitu unaenda nayo hapo.
Simu nani alikubaia?
Nakupea tule tunguo twenye ulikuja na twenyewe.
Eh?
Bwana yetu.
Eti bwana yenu ndiye alikubaia simu?
Eh.
Unasikia venye anaongea ujinga. So yeye ako kwa hii maisha akichukua mabwana za watu. Wewe uendi mbali wewe, utachomwa na maji moto hiyo sura yenye unaona uko nayo.
Wewe unaona?
Nakwambia utatolewa sura wewe.
Basi kwa sahii acha nifanye chenye kinanifurahisha.
Utachomwa maji moto. My friend, utachomwa maji moto wewe.
Hiyo time acha ifike ya kuchomwa. Aha.
Na kwangu asifike. Akifika kwa mlango yangu mtasikia matanga yake. Kwa nyumba yangu usikanyage. Usikanyage kwa nyumba yangu. Ngoja manguo zako huko nje. Nikurushie huko one by one ukizingoja huko. Mimi hatutasumbuana na huyu msichana.
Mbona unamdharau sasa hivyo?
Hatuwezi sumbuana.
Mi si mdharau. Kitu ya kwanza yenye anafanya kunikosea ni kukwamilia vitu zangu. Nilikuwa nimekubali hata kwenda.
Lakini mbona anafanya hivyo?
Anakwamilia hadi mshahara.
Hizo vitu zenye anafanya na bwanangu ndo zimefanya nikasirike, nisimpee juu hizo nguo ni sisi tunanunua. Alafu kitu ingine ananichukulia bwana na ananiongelesha hivyo na kiburi yote. Hakuna nguo nitampea na hata mshahara simulipi.
Na so unamaanisha nguo yoyote yenye anavaa, kila kitu anavaa, bwana yako ndio yeye ndio huchagua.
Kuna zenye pia mi humchagulia. So hizi vitu zinakaa hivi ndo nilikuwa naona bwanangu akichukua.
Ni bwana yako.
Ndio nilikuwa naona akimselektia. Mi sikuwa najua kama wako na story ingine behind that.
Sasa utafanya aje? Mtaenda ama mtaenda kupea vitu ama?
Muongeleshe yeye. Kama ataenda kunipea vitu zangu sawa.
Mimi hatuwezi sikizana na yeye. Kazi yangu ni kumtupia tu vitu twake nje. Nimtupia aende akaokote na huko.
Na si umesema karibiana kwako utamfanyia kitu mbaya?
Ndio nasema nitamtupia achukulie huko nje, asikaribie kwangu. Asikaribie kwangu. Vitu zake nitafanya kumtupia.
Sasa uko sawa akikurushia, akikutupia?
Mimi hawezi nitupia vitu.
Eh?
Aki hawezi nitupia vitu zangu hivi.
Sasa utafanya aje?
Alikuja kwangu vizuri, lakini juu saa hii ako na madharau, hakuna kitu nitamwekea vizuri. Atakuwa anaziokota huko nje ya mlango. Ataokota huko, asikaribie nyumba yangu, aziokote huko nje.
Sasa utafanya aje? Mtaenda muelewana akupea vitu ama bado mna nini?
Utanipea vitu zangu ama?
Na uache kiburi.
Utanipea vitu zangu?
Naona kitu ya kwanza hana heshima. Angekuwa ananiongelesha vizuri, ningempea vitu, lakini juu ako na kiburi nitamtreat venye nataka.
Sasa kenye utafanya, utaenda ujifunze kwanza kukuwa na heshima ndio ukuje kumtafuta.
Nitamtreat venye nataka.
Sasa anataka niende wapi saa hii?
Bila kitu yoyote, hadi simu iko kwa nyumba.
Ni wewe utajua. Wewe ndio utajua penye utaenda.
So unataka kwenda kulala huko?
Hiyo si kazi yangu kujua penye utaenda.
Mi sitaki kwenda, mia nipe vitu zangu nijisort mali nitaenda kwa leo.
Vitu zako nimesema nitakupea, lakini si zenye nimenunua hivyo.
Sawa basi, zangu nipewe.
So utaenda umpe?
Aya, nitaenda nimrushie huko nje.
Umrushie tena ama ku?
Nimrushie huko nje.
Na si amesema vitu
Heshima yake si iliisha kwangu. Heshima yake iliisha kwangu. Na juu iliisha kwangu siwezi mpea hizo vitu, ni kama mimi namjua. Sasa hii yeye ni useless kwangu.
Sasa ukimrushia kama simu sitapasuka.
Zake ataokota huko. Ni shauri yake. Shauri.